Ndio.
One, two, yes, one, two. Signal, signal.
Standby. Camera roll.
Lil Wine.
Yeah.
Kwa nini low budget?
Ah, unajua nikisema nijifanye Lil Wine OG sio mchezo. Yule mtu worldwide. Kwa hiyo kutokana na mimi nifanana na Lil Wine, swaga zake naziweza, bang bang zote naziweza, lakini kiukweli hela sina. Nikaona mimi kuna watu wengine hawana hela kama mimi, watamhitaji Lil Wine mwenyewe hawatomuweza. Basi low budget nipo. Yeah.
Okay. Hivi hizo chata chata umejiweka, umejidesign kama yeye, hivyo ni za kweli au ni za kubushi?
Yeah. Kitu cha kwanza kilikuwa kinaniumiza kichwa, nilikiwaza kitu siku nyingi, lakini nikajiuliza, tattoo itakuwaje? Unaona eh? Sasa nikajifikiria sasa, kila nikianza kuwaza mipango ya kutengeneza hizo tattoo inachelewa, nikaona kwa nini nisidesign? Mimi si content creator, kwa nini nisifanye ubunifu wowote? Kwa hiyo hizi huwaga nazichora mwenyewe na nikimaliza kushuti nazitoa na kwa mtu mwingine tu wa kawaida. Ila nikitaka ni Lil Wine nakaa mwenyewe najichora sehemu ambazo sizifikii, kuna director wangu, basi anamaliza mchongo wa Lil Wine unakuwa umekamilika ya.
Okay, unapata faida gani kuishi kama mtu mwingine?
Ya, anapata kwanza faida kubwa kwa sababu moja. Nimefanya content, yani mimi nina vituko kama kuna za joti nakuwa mwanamke navaa kijola, nimefanya vingi lakini sikuona faida yake. Nikajiuliza mbona kuna watu wanajifananisha na wasanii ambao wa Afrika Mashariki na kuna kitu fulani wanapata. Kuna watu wanajifananisha na msanii wa Tanzania tu na kuna kitu wanapata. Je, mimi najifananisha na mtu ambaye Mchina anamjua, Mkorea anamjua. Mimi napata comment yani nyingi, kwanza mashabiki zangu wengi ni outside kabisa na Afrika ndo wengi, afu wanapata na mataifa mengine ya Afrika. Kwa hiyo napata kitu kikubwa kutokana na mtu unaojifananisha ni mtu wa dunia. Kwa nini sijifananishe naye?
Unapataje pesa? Unaingizaje pesa? Unaishije? Unakulaje kupitia huo umaarufu?
Sasa hilo swali zuri sana dada. Kwanza kitu cha kwanza kabisa mimi kutokana na maisha tuliyopitia, maisha magumu ya mtaani, mimi sikuwazia sije kutaka mtu kama hivi nipate interview, sije mtu anijue, sikuwaza. Nilifikiria Facebook. Niliingia kwa AI ChatGPT nikamuuliza mtandao gani unaolipa duniani, akaniambia Facebook. Facebook unapataje pesa nyingi? Akaniambia kwamba viewers wako wale wa nje ya nchi, wa duniani huko ambao watu wanatumia dola ndio utapata hela nyingi. Nikaona sasa ngoja mimi nijifananishe na Lil Wine kwa sababu anajulikana duniani, viewers wangu watakuwa dunia nzima, hela itaingia. Na kweli mashallah nimepiga kazi, nikaona sehemu nilipokuwepo nikanyanyuka kidogo, dola zikaanza kusoma soma vidola Facebook. Ndio maana mimi Instagram ile na siku ya tatu post yangu ile moja ndio ilienda vile. Lakini Facebook mimi na watu zaidi ya 230,000. Kwa hiyo Facebook naifanya Lil Wine kule wanaijua watu, kuna watu wengine wanajua mimi ni Mnigeria, mtu wa Angola, kumbe ni Mtanzania. Kwa baada ya kurudi tu Insta nikajua kumbe Insta kweli mtandao wa kuleta ustaa kweli kwa sehemu husika uliopo. Nilirudi Insta naona kweli mwitikio umekuwa mkubwa hapa ya Bongo.
Okay, yeye mwenyewe Lil Wine alishawahi kuku-DM au ushawahi kum-DM au mshawahi kuzungumza?
Bwana, mashabiki zangu wa Facebook kila siku ya Mungu maelfu ya watu wanamtagi na kummention kwenye posti zangu, kwenye comment, kwenye kila kitu. Naamini ndoto yangu mimi ni nataka siku angalau yani asiniposti, angalau ataniweke hata kwenye story tu, mimi nitakuwa hapo, yani dada yangu hapo ndo nimemaliza kabisa, kwa sababu mshikaji kwanza namkubali. Yaani ukiacha mimi kujifananisha naye ni mtu ambaye namkubali. Yaani ngoma zake zikipigwa club mimi yani kipindi hicho sasa sijakuwa hivi Lil Wine wa Bongo, lakini kwa unigusi navoruka ya.
Okay. Unawaambiaje vijana ambao wamekaa tu nyumbani na wanafanana na watu wakubwa, watumieje hiyo fursa kama wewe ulioiona?
Yaani wasichukulie poa. Waangalie, watengeneze content. Sio lazima ujifananishe kama wewe sijui unaweza kuvaa mavazi kama Lil Wine, macheni sijui ya Lil Wine anayoyavaa, manguo ya bei. Comedy zinaenda sana. Jitengeneze kama mtu fulani wewe kuwa unaweza. Mimi nipo kuna watu wajifanya uchizi kabisa mtu fulani, afu kuna kama mimi nipo katikati kidogo, nataka nijifanye kidogo kwenye comedy nipo na huku nipo. Unaenda fresh, watu wanapokea kwa sababu yule mtu kashatengeneza mashabiki zake miaka huko. Ukijifananisha naye unawapata kwa bei ya kitonga kabisa.
Okay. Vipi wazazi, mpenzi, familia, jamii wanachukuliaje hicho kitu unachokifanya?
Yeah.
Wanakipenda au wanakubeza?
Bana, kwanza Ni mtihani mkubwa kwenye familia. Familia nyingi zetu yani hawasapoti kabisa vitu kama hivi unavyofanya vya uchizi na kujiweka hivi, hawasapoti. Mpenzi wangu alikuwa anapenda sanaa, lakini siku nilirudi usiku. Kuna mtu nilimuona mwenzangu kakimbiza sana akakatoboa. Nikawa na stress sana, nikarudi usiku. Nikawaza, nikakaa silali, nikaamka saa 8 usiku nakumbuka. Nimeamka, nilikuwa nimeshtua kidogo, akajaba pombe zangu nimekunywa nini, kumbe stress tu. Nikatoka nje, kuna mafoili tulikulaga chips ya wiki tuliweka kwenye dustbin, nikatoa mafoili, nikaweka mameno meno, nikaweka nyimbo ya Lil Wine, nikawa na bang pale kwenye kioo najiangalia. Ananiambia wewe vipi? Nikamwambia sikia, kesho naamkia hivi humu tunaondoka. Akajua masiala. Sema sasa nilichomkubali yule binti. Asubuhi pia akanikumbusha, ulisema unafanya hivi, nenda kafanye. Kweli. Na mimi niko kama moyo mnyonge ishanijia nipotezee, nikasema ngoja niende. Nikaenda nikamshtua ndugu yangu huyu, tukaingia location ya kwanza. Location tu ya kwanza, clip moja tu Facebook ikaenda milioni 4. Yaani post tu ya kwanza. Na ukiangalia akaunti zangu ni posti moja ya pili ya tatu nakuta ishafumuka hata Insta. Naona ile ni posti ya tatu ile, lakini imeondoka sasa hivi milioni 5 inakaribia. Yeah. Nilipoona vile nikasema na Facebook ndo kwenye hela nilikuwa napataka. Basi nikaa nikiingia location na shoot 10 zote na ziposti, kesho yake kuna mavideo ya Lil Wine Facebook huko. Hatari.
Basi unyama ni mwingi. Hivi huyu unamuonaje kwenye kila posti yupogo?
Yeah.
Hayo ni mafuta au ni jasho?
Hiyo atajibu mwenyewe. Anaongea bwana sio.
Eti Bodyguard unaongea?
Yes.
Hayo ni mafuta au ni jasho?
Haya ni mafuta.
Okay. Wewe unafaidika nini kuwa kama backbench, yani tuseme yani wewe ndo unamlinda huyu akiwa anafanya vitu kila sehemu upo, unafaidika vipi?
Vya kufaidika ni vingi kama ambavyo amezungumza ndugu yangu, kwa sababu sisi wote ni wanasanaa, na kabla ya kufanya hii content tumefanya vitu vingi before. Tulikuwa na kipindi cha kuchekesha kilikuwa kinaruka kwenye TV na kilikwenda viral, lakini bado mtaani tulikuwa hatujaeleweka. So kwa hiyo hichi tulichokifanya sasa hivi tunaona jamii inarudisha ile heshima au kuthamini kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kwa msanii, kitu cha kwanza kwanza ni kupata thamani au heshima ya kile unachokifanya. So hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu mimi kwamba sasa hivi watu wanapenda ninachokifanya, kwa hata mimi nakuwa na amani na.